Majina yangu naitwa Michael Stone Madundo. Mimi ni kaimu meneja wa kanda ofisi ya Zanzibar. Na mnafanya kazi Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Kwa kifupi, Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni benki ya serikali ambayo ilianzishwa rasmi mwaka 2012. Imefanya kazi zake tangia mwaka 2016 mpaka mwaka 2024. Kwa ujumla tumefanya kazi kwa miaka isiyopungua 9 mpaka sasa. Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni benki ya serikali ambayo ilianzishwa kwa malengo makubwa mawili. La kwanza ilikuwa ni kuongeza utoshelevu wa chakula nchini, lakini la pili ilikuwa ni kuleta mapinduzi ya kilimo kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kilimo cha kibiashara. Mpaka sasa Benki ya Kilimo ina ofisi za kanda zipatazo 8 bara na visiwani. Tunafanya kazi kwa ofisi za kanda, lakini tunahudumia mikoa iliyokuwa karibu na hizo ofisi za kanda. Namna yetu ya ufanyaji kazi, tunafanya kazi kwenye sura tofauti tofauti. Mojawapo, tunatoa mikopo ya moja kwa moja kwenda kwa wakulima wadogo, wafugaji wadogo pamoja na wavuvi. Lakini pia tunahudumia wakulima na wafugaji kupitia benki za biashara, kwa kuwa tunatambua umuhimu wa benki za biashara. Tunao mfuko wa dhamana wa wakulima wadogo wadogo ambao hasa ndio tunaotumia kufanya kazi na benki za biashara. Mpaka sasa tumeshaingia makubaliano na takriban benki 19, lakini tunaendelea kufanya kazi na benki zingine. Kwa hivyo matazamio yetu ni kwamba tunapozidi kusogea mbele tutaongeza mabenki mengine ili kuwafikia wakulima kwa uharaka zaidi. Kwa visiwa vya Unguja pamoja na Pemba tayari tumeanza kufanya kazi tangu mwaka 2017 na mpaka leo tumeshatoa takriban mikopo bilioni 13 kwa ujumla wake, na bado tunaendelea na tathmini kulingana na maombi tunavyoyapokea. Upande wa mfuko mdogo wa dhamana kwa wakulima tayari tumeweza kufikia mikoa yote 27 Tanzania bara na visiwani, na mpaka wakati huo tayari tumewezesha kutoa mikopo yenye thamani ya bilioni 307 na wakulima takriban 800,000. Namna tunaofanya kazi, tunahudumia wazalishaji wote kulingana na aina ya shughuli wanayofanya. Kwa hiyo tunaweza kuangalia kutoka wazalishaji kwa maana wakulima wenyewe, tunatoa huduma kwa wasambazaji wa pembejeo, tunatoa huduma kwa watu wenye viwanda, tunatoa huduma kwa wanunuzi pia. Lakini tunakopesha watu binafsi, tunakopesha wakulima walikuwa kwenye vyama vya ushirika, tunakopesha taasisi pia ambazo ni za kiserikali na hata ambazo sio za kiserikali. Kwa kifupi, kwa ujumla wake tunatoa mikopo kwenye maeneo yote, sekta zote za kilimo kama nilivyosema hapo awali, kwa maana mifugo, kilimo pamoja na uvuvi. Na kimsingi tunachokiangalia, tunajaribu kuelewa aina ya shughuli inayofanywa ili tutengeneze huduma au mkopo kuendana na aina ya shughuli inayofanywa. Mathalan, kama anayekuja kwetu ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, namna yake ambayo tutamtolea huduma hasa kama ni mkopo itategemeana na ni wakati gani anategemea kuwa anauza hayo maziwa na wakati gani anauza. Kwa hiyo jambo la msingi kwetu, lazima tujiridhishe na uzoefu na shughuli inayokusudiwa kukopewa, lakini lazima tuangalie bidhaa inayozalishwa shambani ama kwenye shughuli inayofanyika ina soko la uhakika, kwa sababu vinginevyo unaweza kumpa mkulima mkopo akashindwa kuulipa kwa sababu ya kukosa soko la uhakika. Kwa hiyo hayo maeneo mawili ni ya msingi sana kwetu kuyaangalia. Lakini ukiacha kutoa mikopo ya moja kwa moja kwenda kwa wakulima wadogo ama kupitia benki za biashara ambazo nafanya nazo kazi, benki inafanya kazi zingine ambazo labda hazisikiki sana. Mojawapo ni kuwajengea uwezo wakulima wadogo, wafugaji wadogo pamoja na wavuvi wadogo. Kwa hiyo tunafanya kitu tunaita capacity building. Sasa tunaifanya kupitia development partners, yani wadau wengine wa kimaendeleo ambao labda wao wamejikita zaidi huko. Kwa hiyo tuna wajibu huo pia, japokuwa mara nyingi tunapoongea na wanaokuja mbele yetu wanakuwa wanatazamia kupata mikopo zaidi, lakini tunafanya kazi kubwa kuwajengea uwezo, hasa wakiwa ni wakulima wadogo, kwa sababu tunatambua bila kuwa na elimu ya fedha ni vigumu sana kwake kupata mkopo na kuutumia kulingana na malengo jinsi yalivyo.
Kwa majina naitwa Joseph Mabula, ni mratibu wa mradi wa TI3P ambao ni mradi shirikishi kati ya wasindikaji na wazalishaji wa maziwa ambao unatekelezwa kwa pamoja na Benki ya Maendeleo ya Kilimo pamoja na wadau wengine kama Heifer International ambao wanatusaidia kutekeleza mradi huu katika visiwa hivi vya Zanzibar. Mradi huu unafadhiliwa kwa pamoja kati ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo pamoja na shirika la Bill and Melinda Gates Foundation, ambapo thamani ya mradi huu ni dola milioni 47.
Katika utekelezaji wa mradi huu katika visiwa hivi vya Zanzibar kwa ujumla tumefanikiwa kuwafikia wafugaji zaidi ya 1300 kwa kuwapatia huduma mbalimbali ambazo zinasaidia kuondoa changamoto zao, hasa changamoto za uzalishaji wa maziwa. Lakini sambamba na hilo, benki imefanikiwa kutoa mikopo kwa wafugaji wapatao 167 ambao wamenufaika kupata mitamba au ng'ombe wa kisasa ambao watasaidia kuongeza uzalishaji wa maziwa. Lakini pia katika utekelezaji wa mradi huu tulifanikiwa pia kufufua mtambo wa kuzalisha liquid nitrogen, mtambo ambao huwa unatumika kuzalisha liquid nitrogen ambayo kazi yake kubwa ni kutunza mbegu au kuzalisha mbegu au kusafirisha mbegu ambazo zinatumika katika kuhimilisha au kupandikiza ng'ombe kupata ng'ombe wa kisasa. Na hivi karibuni katika utekelezaji wa mradi tumeshirikiana na wenzetu wa Heifer International, tumeshirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wafugaji kuanzisha kituo cha maziwa au cha biashara ya maziwa. Kituo hiki kimezinduliwa, jiwe la msingi limewekwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na kituo hiki tunategemea kitakuwa na kazi kubwa nne. Kazi ya kwanza kitakuwa ni kituo maalum kwa ajili ya kukusanya maziwa kutoka kwa wafugaji, lakini kazi ya pili itakuwa ni kwa ajili ya kuyasindika hayo maziwa na kupata bidhaa mbalimbali za maziwa pamoja na vitu vingine. Lakini kitu kingine katika kituo hiki kitakachofanyika ni utoaji wa mafunzo hasa juu ya usindikaji wa maziwa pamoja na mbinu mbalimbali za uzalishaji wa maziwa. Lakini katika kituo hiki pia tunategemea kwamba kutakuwa ni kituo cha kuuzia hizo bidhaa, lakini pia kitakuwa ni kituo cha kuuza pembejeo ambazo zitasaidia sana katika uzalishaji wa maziwa. Na wakaribisha sana watu wote au wadau wote wakaribia katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo ili waweze kupata mikopo pamoja na huduma mbalimbali ambazo zitasaidia kuongeza tija katika shughuli zao ambazo wanazifanya katika mnyororo wa thamani wa maziwa.
Jina ninaitwa Wema Chua, mimi ni afisa biashara kutoka shirika la Heifer International. Heifer International sisi ni wadau wa maendeleo, ambapo ni shirika lisilo la kiserikali na tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali hususan katika sekta hii ya kilimo na mifugo. Heifer International tuko Zanzibar, tunatekeleza mradi shirikisho wa usindikaji na uzalishaji wa maziwa TI3P, ambao ni mradi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Kupitia mradi huu tumeweza kutoa mafunzo kwa wafugaji katika mbinu bora za ufugaji bora, kuwaunganisha na masoko pamoja na kuwaunganisha na huduma za kifedha kupitia benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo, ambapo wafugaji wameweza kufanikiwa kupata mikopo ya ng'ombe bora wa maziwa. Lakini kupitia mradi huu pia tumeweza kujenga kituo cha biashara za maziwa ambapo kimefadhiliwa kwa asilimia 100, kwa asilimia kubwa na benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo kupitia mradi huu wa TI3P, lakini pia wizara yetu ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo pamoja na taasisi za wafugaji. Kituo hichi kinalenga kuleta mabadiliko katika sekta hii ya maziwa kupitia upatikanaji wa masoko ya uhakika wa bidhaa za maziwa kwa wafugaji wetu, na kitahudumia wafugaji wa Pemba na Unguja ikiwemo katika ukusanyaji wa maziwa, lakini pia katika uuzaji wa bidhaa hizo za maziwa. Tunategemea kituo hichi kitakuwa na uwezo wa kusindika au kukusanya lita 2500 uwezo wa kituo hiki, na wafugaji tayari wamepata mafunzo na mbinu bora za ufugaji bora, uzalishaji utaongezeka wa maziwa, lakini pia itasaidia katika kuhakikisha kwamba maziwa yanayozalishwa yanaweza kupata masoko.
Kwa jina anaitwa Mudathir Muhammad, ni mkulima ambaye shughuli zetu tunafanyia Bambi Matora. Mimi ni mnufaika wa huu mkopo wa TADB. Kabla ya mkopo huu kidogo biashara yangu ya kilimo ilikuwa haina maslahi. Kwa hiyo baada ya kukutana na TADB tukawafuata na kutuamini na baadaye kutuwezesha huu mkopo huu.
Naitwa Haji Hamisi Makame, vile vile ni mtendaji katika kikundi cha UDAKU, tunasema Unguja Dairy Cooperative. Kwa hivi sasa tunashukuru TADB pamoja na Heifer na serikali kwa jumla kwa kutusaidia kwanza kutujengea kile kituo. Tuna imani kwamba wafugaji walio wengi wataleta maziwa yao pale, na pia soko letu la maziwa kwa upande wa Zanzibar litaenemeka au litakuwa, kwa sababu kama tunavyofahamu Unguja tuna mahoteli mengi, lakini baadhi ya mahoteli mengi hayatumii maziwa kutoka kwetu. Lakini kupatikana kwa kile kituo Tuna imani kwamba bidhaa zetu zitaingia mahotelini kwa sababu maziwa kwenye tenki hayaingii ikiwa bado hayajapimwa. Kwa hiyo ataingiza maziwa yakiwa salama. Kwa hiyo kwa kila mnywaji ataweza kunywa maziwa yaliyo bora na salama, na ndiyo sera ya Heifer pamoja na TADB kwamba watu wanywe maziwa bora na salama.